Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na asante kwa kuweza kuendelea kukaa na sisi na kuendelea kuifuatilia chaneli yako pendwa ya kimichezo namba 1 Tanzania. Hapa nazungumzia si nyingine bali ni Winner Media. Endelea kukaa na sisi kwa kuweza kupata taarifa zetu kemkem pindi ambapo zinakuwa zikiweza kujili, unakuwa na nafasi ya kuweza kuzipata. Sasa ili uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa ya Winner Media, na kusisitiza ya kwamba kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi unaendelea kuwa unapitwa na vitu vingi. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa sasa hivi kwenye simu yako. Kama bado hujafanya hivyo, fanya hivyo kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi ukiwa umeweza kufanya hivyo, utakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, na bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule. Unakuwa na uwezo wa kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Maoni yako ni muhimu, kinachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitakuja kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukikutana katika uwanja wa comment. Bana, unafahamu kwamba tunaelekea katika Yanga kuweza kutambulisha majembe yake yote ambao ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na unafahamu ya kwamba Yanga sasa hivi wanakuambia kwamba lazima waende kuitikisa kile kinachoitwa nchi kwa sababu ya usajili ambao wameweza kuufanya, na bado wanasisitiza ya kwamba lazima waweze kutangaza mchezaji ambao wameweza kumtoa pale Wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kubandika bango lake mitaa ya Kariakoo, Dar es Salaam, karibu na jengo la Wekundu wa Msimbazi, ili wakiamka waweze kuwa wanaona mchezaji ambaye waliokuwa naye ameweza kwenda sehemu nyingine. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya msemaji wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia Bwana Ali Kamwe. Sasa na kusogeza kwenye taarifa ambazo zinazogonga vichwa vingi vya habari hususan hapa nyumbani Tanzania. Na unafahamu kwamba kuna taarifa ambayo imeweza kutoka kwa siku ya jana, Simba kuweza kuachana na nyota wake. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Luis Jose Miquissone. Kuna taarifa kuhusiana na Miquissone juu ya kile kinachoenda kutokea. Sasa mimi nakusogeza juu ya taarifa ambayo pengine ungependa kuweza kuijua mapema kabisa. Klabu ya Young African jinsi ambavyo inavyoelezwa na namna ambavyo Yanga wamepanga kuweza kufanya usajili wake kwa msimu huu bila papara yoyote, bila kuweza kushurutishwa na mtu yoyote. Yanga wanakuambia kwamba wenyewe wanahitaji kufanya usajili ambao huko makini. Sasa wakati tunasubiri ama wakati tuna angalia taarifa ya usajili, taarifa ambayo imefika kwa sasa ni kuhusiana na timu za Simba na Yanga na Azam wamewataarifu CECAFA kuwa hawatoweza kushiriki mashindano ya Kagame Cup kutokana na ratiba kutokuwa rafiki kwao. Simba na Yanga zimepanga kufanya pre-season nje ya Tanzania na wameshapanga ratiba zao nchi watakazokwenda kujiandaa. Kwa hiyo katika mashindano ya CECAFA msimu huu Yanga na Simba na Azam watu kuwepo. Sasa TFF yaikataa Yanga kweupe juu ya kuhusu taarifa ya Yanga kumaliza kufungiwa. Yanga wamewaambia mashabiki wao mitandaoni kwamba wameshamaliza madeni kwa kuwalipa wachezaji wao wawili waliowafungulia kesi shirikisho la soka duniani FIFA. Shirikisho la soka Tanzania TFF limetoa msisitizo kwamba hatua ya kufunguliwa kwa Yanga bado mapema. Jana ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe akizungumza na kituo cha Azam alisema tayari klabu yao imeshafanya malipo kwa kuwalipa wachezaji hao Lazarus Kambole na beki Mamadou Doumbia ambao walisitishiwa mikataba yao na klabu hiyo. Baada ya taarifa hiyo, Kamwe na kupitia TFF msemaji wake Clifford Ndimbo amesema bado Yanga ipo kwenye zuio la usajili mpaka FIFA Nitakapotoa taarifa. Ndimbo amesema kwa sasa Yanga bado haiwezi kufanya lolote kwenye dirisha la usajili lililofunguliwa Juni 15. Mpaka sasa bado kinachoonekana wako ni Yanga bado wamefungiwa. Kwa hiyo kama wakimaliza hilo na FIFA ikijiridhisha watafunguliwa dirisha kuendelea na usajili, amesema afisa habari huyo wa TFF. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wanapambana kwa sasa ili kuweza kuhakikisha wanafunguliwa dirisha mapema ili waweze kukamilisha taratibu zote ili wawe makini kabisa juu ya kuweza kupata saini za wachezaji. Lakini taarifa nyingine inasema kwamba Yanga wamefungua mlango ambao hawawezi kuufunga. Taarifa za kikachero zinasema Yanga wamembakisha star wao Stephane Aziz Ki, swala muda tu kuonesha picha zake akisaini mkataba mpya. Ni taarifa nzuri kwa washabiki wa Yanga, ni taarifa nzuri kwa mastaa wengine wa Yanga. Nitakufafanulia ili neno taarifa nzuri kwa mastaa wengine wa Yanga. Njia ya kupambana na kina Al Ahly, Mamelodi na wakubwa wengine wa Afrika ni kufanya hiki walichokifanya Yanga kwa Aziz Ki. Yanga wamezitanua mbavu zao kisawasawa kumbakisha Aziz Ki, mchezaji aliyefanya vyema tena katika level kubwa kama ile Aziz Ki. Mara nyingi ni ngumu kubaki nchini, lakini Yanga wamembakisha na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Aziz Ki kubakia, kuna mahala Yanga wametuma ujumbe, bila shaka ujumbe umefika. Timu za juu yetu zilizozoea kuja huku kwetu chini kufanya fujo za usajili kadri zilivyotaka, mara hii wamekutana na ugumu. Haikuwa kazi rahisi Aziz Ki kubakia. Tayari mkononi mwake alikuwa na ofa nyingine nono. Ndani ya Yanga vilifanyika vikao vya kila mara, vikao vya simu, vikao vya barua pepe, yani email, ni vikao vilivyojaa ushawishi. Mwisho wa siku kijana kachukua kalamu kusaini miaka miwili. Wakubwa huwa hawatamani kuona mchezaji kama Aziz Ki anaendelea kubakia Yanga. Kwao sio afya, huwa wanatamani kila siku timu zetu zianze upya. Unapombakisha Aziz Ki inamaanisha unaanza kuwasogelea. Hiki ndicho hawakitaki, hawakipendi. Turudi pale kwenye taarifa nzuri kwa mastaa wa Yanga. Kivyovyote vile huko walikokuwa kina Nzengeli, Maxi wamefurahia Aziz Ki kubaki. Wanajua ukifanya vyema kiwanjani, ukienda mezani kumtaka pesa, ukienda kutamka pesa unayotaka unapewa. Huu ndio mlango waliofungua Yanga, ni mlango ambao ni mgumu kuufunga tena. Kila mchezaji atakuja mezani kutaka mkataba mpya, yani referee ya Aziz Ki naye akitaka dau nono, mshahara mkubwa, kila mmoja atashika hapo. Mchezaji akiambiwa timu haina fedha ataona uongo, ataona mchango wake umepuuzwa. Ndivyo maana ya yeye kaambiwa timu haina fedha, lakini Aziz kapewa fedha. Kuna katathmini fulani hivi Yanga lazima wajiandae nako katika dirisha la usajili linapokuwa wazi kuanzia sasa. Yanga wamevulia maji nguo, sharti lazima waweze kuyahoga. Unaona bana. Ukipitia comment za wadau, anasema kwamba kila mchezaji atalipwa kulingana na kiwango chake na si vinginevyo. Anaitwa Idi Mzangiza Amisi anasema kwamba usipende kuandika kuhusiana na mishahara ya watu. Naona bana ameguswa huyu. Kwa mtu anataka kuelewa ataelewa, ila kama anataka kubishana we bishana tu. Hapo Yanga wamefanya jambo la msingi sana, ila pia linaweza kuwagharimu. Inawezekana kila mchezaji anayejiona kuwa ana kiwango kizuri naye akataka.